Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Kipindi hewani ni Siri. Tuweze kufahamu siri ambayo imejificha kwa mtu ambaye kimsingi anajitahidi kuweza kufahamu siri zako. Yaani tunasema huyu mtu anaweza akawa amekuja kwenye mfumo wa maisha yako, ama anaweza akawa anajitahidi sana kuweza kufahamu siri ambazo zipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kimsingi inatakiwa uweze kuwa nayo makini zaidi, kwa sababu mtu ambaye anahitaji kuweza kujua siri yako huwezi ukafahamu ana nia ipi ama ana lengo lipi. Kama ana nia nzuri ama kama ana lengo zuri, basi moja kwa moja huyo mtu hatosita kukuambia kwa waziwazi ya kwamba nilikuwa nahitaji niweze kufahamu kitu fulani kutoka kwako, ya kwamba kuna 1 2 3 kinakaa vipi ama kinaenda vipi. Kwa asilimia kubwa mazingira yetu ya kila siku ambayo tumekuwa tukiishi na watu tofauti, ni ngumu sana kuweza kumfahamu mtu ambaye kimsingi anahitaji kuweza kujua siri kuhusiana na wewe, anahitaji kuweza kuzitumia katika kitu gani. Kwanza kabisa tuweze kufahamu hata katika historia ya kitabu cha Injili ambacho ni Biblia moja kwa moja, utaweza kuona kwamba Mfalme Herode alikuwa anajitahidi sana kuweza kutambua siri ya mtoto ambaye amezaliwa, ambaye nyota yake iliweza kuangaza juu angani. Na mtoto huyu alikuwa ni mtoto mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Na Mfalme Herode alikuwa akitamani kuweza kujua siri hii ya mtoto huyu. Nia na lengo lake sio kwamba aweze kumfanyia mambo mazuri, bali ilikuwa ni kuweza kumwangamiza ama kuweza kumpoteza. Ndio maana akaanzisha vita ambayo kimsingi ilikuwa ikiteketeza ama kuua wazaliwa wote waliokuwa wa kiume, hasa watoto wale ambao walikuwa ni wachanga. Aliweza kuanzisha vita hii ikiwa na nia na lengo kwa ajili ya kuweza kumdhuru mtoto huyu Yesu Kristo, lakini kwa neema ya Mungu aliweza kupona. Sasa ipo siri kubwa sana katika maisha ambayo tunaishi. Ni vizuri sana kuwa makini na mtu ambaye anajitahidi sana aweze kufahamu siri zinazohusiana na mfumo wa maisha yako. Sio kila mtu inatakiwa uweze kumwamini, sio kila mtu inatakiwa uweze kumuingiza katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kuna mambo mengi sana hii dunia, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo kimsingi mtu anaweza akatamani aweze kufahamu kitu kutoka kwako, aweze kutumia siri hiyo kama moja ya njia ya kuweza kukuangusha ama kukuyumbisha katika kile kitu ambacho unacho katika mfumo wa maisha yako. Tuweze kufahamu ya kwamba katika hii dunia kuna watu wa aina tofauti tofauti. Kuna washirikina, kuna watu ambao kimsingi wanaweza kuwa ni maadui zetu, kuna watu ambao kimsingi wanaweza wakawa sio wazuri kwetu, kuna watu ambao kimsingi wanaweza wakawa ni wazuri kwetu. Kwa hiyo kama ni mtu mzuri anaweza akatamani kuweza kufahamu kuhusiana na wewe kwa nia na lengo la kuweza kukuombea zaidi, lakini kama ni mtu mwovu ama mbaya, anaweza akawa anatamani aweze kujua kuhusiana na wewe kwa nia na lengo la kufanikisha dhumuni ambalo linaweza likawa ni baya katika mfumo wa maisha yako. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinakuwepo. Asilimia kubwa tukianzia kwa mtu ambaye anakuwa labda ni mshirikina. Mshirikina siku zote anajitahidi sana kupata uhakika wa taarifa zako ili anapokwenda kudhuru ama anapokwenda kuharibu, basi aweze kulenga sehemu ambayo ni husika zaidi, ama tunasema atajitahidi kuweza kujua kwa kina kuhusiana na wewe ili apate nafasi iliyo nzuri na bora zaidi kuweza kuteketeza kile kitu ambacho unacho katika mfumo wa maisha yako. Ndio maana washirikina huwa hawakosei kabisa katika swala zima la kuweza kutekeleza wajibu wao wa kuloga ama kufanya matukio ambayo yanaweza yakawa ni ya ajabu katika mfumo wa maisha ya mtu. Kwa hiyo asilimia kubwa washirikina huwa wana target. Ndio maana unakuta kama amesikia ama kama amepata fununu ya kwamba kuna kitu fulani ambacho unahitaji kuweza kukifanya kiwe ni kikubwa katika mfumo wa maisha yako, mara nyingi utakuta analenga pale pale ambapo kimsingi umetarget. Kwanza kabisa ataanza kupeleleza aweze kujua siri kuhusiana na wewe kiundani, kisha akishapata siri na uhakika, anapokwenda kufanya ulogi ama anapokwenda kutimiza lengo lake, aweze kutarget kile kitu husika. Ndio maana huwa hawakosei Hawawezi kusema kwamba wanaweza kumloga mtu mwingine tofauti ama wanaweza kumfanyia kitu hichi mtu mwingine tofauti zaidi ya yule mtu ambaye wanakuwa wamemkusudia ama wamemtarget. Kwa hiyo huwa wanajaribu kwanza kuweza kufanya uchunguzi, wakishapata uhakika wa taarifa husika ndipo wanakwenda kutarget sehemu husika ama wanakwenda kupiga sehemu husika. Kwa hiyo ni vyema zaidi pindi ambapo unajua kwamba kuna kitu ambacho unahitaji kuweza kukifanya katika mfumo wa maisha yako ama kuna kitu ambacho unacho katika mfumo wa maisha yako, basi jitahidi sana kitu hicho kiweze kuwa ni siri ama kilinde kitu hicho kisiweze kuvamiwa na mazingira ya watu wa namna hii ambao wanajitahidi sana kuweza kugundua siri ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa sababu kama wana nia njema hawawezi kufanya mambo ambayo yanakuwa ni ya chini chini. Yaani unakuta huyu mtu anajaribu kupeleleza kwa chini chini sana, ila kama angekuwa ni mtu mzuri anakuja kabisa anakueleza ya kwamba naomba uniambie ya kwamba kuna 1 2 3 nimesikia kuhusiana na wewe, ama nimesikia 1 2 3 kuhusiana na hivi na hivi, hebu nipe ukweli na uhalisia wa mambo kama haya. Lakini ukiona kwamba kuna upelelezi wa chini chini ama ambao unakuwa ni silent sana, tambua ya kwamba hapo kunakuwa hakuna nia nzuri, kwa sababu penye nia njema siku zote mambo huwa yanakuwa wazi sana. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana, kwa sababu hata Mfalme Herodi naye alitamani kuweza kumwangamiza mtoto Yesu, kwa sababu alipata taarifa ya kwamba mtoto huyu Yesu ni mtoto mbarikiwa, atakuja kuwa mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana, kilimkosesha usingizi, kwa sababu alikuwa anajua kwamba kwenye kiti kile atakuja kuondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua sana Mfalme Herodi, na alikuwa anatamani sana mfalme huyu ambaye amezaliwa mpya, ambaye nyota yake imeweza kuangaza, imeweza kuonekana angani, basi alihitaji kuweza kuhakikisha anaangamiza kizazi kile cha watoto wazaliwa wote wa kiume ili amlenge mtoto huyu Yesu. Kwa hiyo adui muda mwingine anaweza akatumia mazingira ya upana sana, lakini akawa analenga kile kitu ambacho kipo kwako. Kwa hiyo anaweza asikutarget wewe moja kwa moja, lakini akatumia mazingira yako, ama anaweza asikutarget wewe moja kwa moja akatumia kazi yako ambayo unaifanya, ama anaweza asikutarget wewe moja kwa moja akatumia kitu ambacho anajua moja kwa moja wewe unaweza ukawa unahusika nacho. Kwa hiyo siku zote inatakiwa uweze kuwa makini zaidi na mtu ambaye anajitahidi kuweza kufahamu siri zako, kwa sababu watu hawa huwa wanakuwa na mbinu nyingi sana. Anaweza akawa anakuuliza maswali, na kama ni mtu ambaye unakuwa ni mfungukaji sana, basi moja kwa moja anaweza akakupata kwenye target ama kwenye line. Lakini pia kama ni mtu ambaye unapenda kuweza kuweka mambo yako wazi sana ama hadharani sana, ni kitu ambacho kinaweza kikakuharibia kwa urahisi mno. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna kitu unahitaji kuweza kukifanya kwenye mfumo wa maisha yako, jambo hilo liweze kutimia, lakini unakuta halitimii, na hii ni kwa sababu tayari umekwisha iba siri ya lengo ama dhumuni ambalo unalo katika mfumo wa maisha yako. Ndio maana kwa asilimia kubwa kile kitu ambacho tayari umekwisha kisema ya kwamba ninahitaji kuweza kufanya 1 2 3, ni ngumu sana kuweza kutimia kama hauna damu ya Yesu, kama hauna Mungu ndani yako, ni ngumu sana hichi kitu kuweza kutimia, na hii ni kwa sababu tayari unakuwa umeshampa siri adui. Adui anakwenda kufanya yake, kama ni kuibua vikwazo, vita, basi anatengeneza mazingira ya kuweza kukwamisha kile kitu ambacho kipo ndani ya mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inabidi uweze kuwa makini, kwa sababu mazingira ambayo yanakuwa ni ya mafanikio ama mazingira ambayo yanakuwa ni ya kuweza kuendeleza kitu katika mfumo wa maisha yako, basi kuna kuwaga na siri nzito ambayo inahitajika uweze kuitunza. Lakini pia sio kila kitu ambacho unaweza ukakisema. Kuna vingine unaweza ukawa unavisema juu juu, lakini usiweze kuchimba kiundani zaidi kuhusiana na taarifa zako ama kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mfumo wa maisha yako, kwa sababu adui ni mtu ambaye hana nia njema ama tunasema hana lengo zuri sana. Ndio maana unaweza kuona vizuri kama umeweza kufuatilia vizuri historia hii ya mtoto mfalme Yesu Kristo alivyoweza kuzaliwa, ni kwamba pia kulikuwa kuna watu wengine ambao walikuwa wanajitahidi sana kuweza kufahamu siri ya mtoto huyu ambao walikuwa wanaitwa mamajusi. Mamajusi hao walikuwa na nia njema kabisa. Hao walikuwa na nia ya kwenda kumuona, kumpelekea zawadi, lakini pia kwenda kuomba baraka kutoka kwa mtoto huyu wa kifalme ambaye alikuwa amezaliwa, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa walikwenda kwa nia ambayo inakuwa ni njema. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakawa wanatamani kuweza kujua taarifa kuhusiana na mfumo wa maisha yako kwa nia na lengo la kuweza kukuombea zaidi.
dhidi ya kile kitu ambacho unakifanya, ingawa sio wote. Hawa tunasema ni watu wachache katika walio wengi. Asilimia kubwa ya wengi katika watu ambao unakuta wamekuzunguka ama ambao wapo katika huu ulimwengu, wakifahamu siri ya kile kitu ambacho kimsingi kipo kwenye mfumo wa maisha yako, basi wanaweza wakatengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa si mazuri. Ni wachache sana ambao watasimama na wewe kuweza kukuombea, wakupiganie katika ile safari ambayo unaenenda ama ambayo upo. Kwa hiyo inabidi uweze kutambua kwamba sio kila kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako unatakiwa kuweza kukiweka bayana. Mambo mengine fanya siri, fanya kimya kimya, wao wataona matokeo ama tunasema wataona majibu, kwa sababu Mungu pia anatufundisha wakati mwingine tuweze kuwa wakimya, kwa sababu mtu ambaye anakuwa ni mjinga ama mtu ambaye anakuwa ni mpumbavu siku zote amekuwa ni mtu ambaye ni muongeaji sana, ama tunasema anaropoka sana vitu vingi kuhusiana na maisha yake binafsi. Asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa na hekima na busara katika mfumo wa maisha yao, asilimia kubwa huwa wanajaribu kuweza kutunza siri, lakini pia ni watu ambao kimsingi wanajaribu kuweza kuficha mambo yao na sio kuyaweka bayana, bali watu wataweza kuona matokeo ama majibu ambayo yatakuwa yakitokea katika mfumo wa maisha yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa nalo makini sana, kwa sababu tunawatengenezea mazingira mepesi sana maadui zetu ama watu ambao kimsingi wanakuwa hawana nia njema na mfumo wa maisha yetu. Na hii ni kwa kuweza kutoa siri zetu, inaweza ikawa za kazi, inaweza ikawa ni maisha yetu wenyewe, inaweza ikawa ni kuwaonyesha hata wakati mwingine vitu ambavyo havikustahili kuweza wao kuweza kuwaonyesha. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili, kwa sababu Mungu anahitaji kuweza kutimiza maono yako, lakini inatakiwa uweze kuwa ni mtu msiri sana, lakini pia uweze kuwa ni mtu jasiri katika hali ya kuweza kutimiza malengo ama maono ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Ndio maana unaweza ukashangaa vita inakuwa ni kali, inakuwa ni kubwa sana, na hii kwa sababu tayari adui anakuwa ameshafahamu ni nini ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kumwomba Mungu sana, lakini pia inatakiwa uweze kumshirikisha Mungu katika mazingira yako tofauti. Pindi ambapo unakuwa ukijaribu kufanya kitu ama unapojaribu kuanzisha kitu, basi hakikisha Mungu unamtanguliza mbele, yeye ndo awe msemaji wako, alafu wewe kile kitu ambacho unakwenda kukifanya ama unahitaji kukianzisha kiweke siri, kwa sababu wakati mwingine sio kila kitu inatakiwa uweze kukiweka hadharani. Kuna hatari kubwa sana pindi ambapo adui ataweza kufahamu mfumo wa maisha yako. Ndio maana asilimia kubwa ya wachawi ama washirikina ama watu ambao wanatumia nguvu za giza kuweza kuteteresha maisha ya watu huwa wana target kwenye kile kitu ambacho kinakuwa ni husika. Yaani hawezi akakosea, lazima atafanya uchunguzi wake kwanza. Akisha baini ya kwamba hichi kitu ambacho nimesikia ni cha kweli, moja kwa moja atatarget katika sehemu husika na atapiga hapo hapo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana. Dunia hii ina mambo mengi, dunia hii ina watu wa aina tofauti, ndio inabidi uishi nao sana kwa akili, lakini pia inabidi uweze kuishi nao kwa upendo, lakini inabidi uweze kuwa pia na mipaka yako ambayo kimsingi utakuwa umejiwekea wewe kama wewe kwenye mfumo wa maisha yako, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, lakini pia baadhi ya vitu vyako viweze kunyooka ama kufanikiwa. Kuna watu ambao walikuwa na malengo makubwa, kuna watu ambao walikuwa wanatamani kuweza kutimiza vitu vikubwa katika mfumo wa maisha yao, havikuweza kutimia, na hii ni kwa sababu waliweza kuwaibia watu wengine siri. Ndio maana kile kitu ambacho unakuwa unakiongea kwamba mimi nitafanya biashara kipindi fulani, mimi nitafanya hichi kipindi fulani, kama hauna Yesu ama kama hauna Mungu ndani yako, basi utakuwa unafanya kazi bure, kwa sababu adui yuko kazini, yupo kuweza kuteketeza kile kitu ambacho unacho katika mfumo wa maisha yako, na hana nia njema na hana nia nzuri na wewe hata siku moja. Siku zote penye kitu kizuri kubaliana ya kwamba kutakuwa na changamoto zake, lakini pia siku zote kwenye mafanikio kubaliana ya kwamba kutakuwa na vita ambayo itaibuka, na vita hii inakuwa ni kwa ajili ya kuweza kupima udhaifu wako ama ubora wako ama uimara wako katika hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo inategemea ni kivipi ambavyo unakuwa umesimama, lakini pia ni msimamo upi ambao unakuwepo nao. Si rahisi sana kuweza kutimiza lengo, lakini pia ni rahisi sana kuweza kutimiza lengo endapo utaweza kuzingatia kutunza siri ya mfumo wa maisha yako na vitu ambavyo unavifanya ambavyo unajua kabisa hivi vimeshikilia muhimili wa maisha yangu, hivi ninavitegemea sana. Jitahidi sana kuweza kuweka siri, tunza siri, kwa sababu adui siku zote yupo kazini na anajaribu Kuteteresha wale watu ambao kimsingi anajua kabisa hawa wakienda kusimama sehemu ama wakienda kupiga hatua fulani wanaweza wakaja kuwa ni tatizo ama ni shida katika hii jamii ama katika kundi fulani la watu. Kwa hiyo sio kila kitu inatakiwa uweze kukiweka machoni pa watu. Wacha waone matokeo, waone ya kwamba mambo haya yanakwenda vizuri, waone ya kwamba kuna kitu fulani kimeongezeka katika mfumo wa maisha yako, waone ya kwamba kuna jambo fulani ambalo lipo katika mfumo wa maisha yako, lakini usiwape siri ya mwanzo wako. Ndio maana asilimia kubwa unakuta wengi wanapofikia katikati ama wanapojaribu kwenda kumalizia, vitu vyao vingi vinakwama ama vinaishia njiani, na hii ni kwa sababu waliweza kuwaambia mwanzo wao watu ambao kimsingi wanaweza wakawa sio wazuri kwa upande wao. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutunza siri. Kama unajua kwamba kuna kitu nakianzisha, mwanzo huo uweke uwe ni siri yako, usiweke bayana. Yaani kuna yule mtu unakuta anaelezea kila kitu, akipiga hatua hii anaelezea, yani anamwaga siri zote za process yake yote. Hichi ni kitu ambacho kinakuwa ni hatari zaidi, na hii ndio maana inawakwamisha watu wengi. Unakuta alitakiwa aweze kufanikisha dhumuni ama lengo ambalo lipo kwenye mfumo wa maisha yake, lakini anashindwa, na hii ni kwa sababu tayari ameruhusu mazingira ya adui kuweza kupenyeza pale na kuweza kuharibu kile kitu ambacho anacho. Ndio maana anaanza kushangaa ya kwamba inakuweje, mbona hichi kitu kilikuwa kinaanza vizuri, imefikia katikati kimekwama ama kimeanza kusita. Na hii ni kwa sababu umetengeneza mazingira we mwenyewe, lakini pia umeweza kumruhusu adui aweze kufanya kazi yake. Ndio maana tunasema ya kwamba inatakiwa usimwamini sana mtu ambaye kimsingi anahitaji kuweza kujua siri zako kwa kina, ama ambaye tayari amekwisha jua siri zako, kwa sababu huwezi jua, binadamu huwa tuna mtindo wa kubadilika. Kuna leo na kesho, huyu mtu atabadilika. Rafiki hadumu milele, adui naye hadumu milele. Adui yako anaweza akawa rafiki yako mzuri kesho, rafiki yako anaweza akawa adui yako mkubwa kesho. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikadumu milele katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujifunza kuishi kutokana na mazingira, lakini pia inatakiwa uweze kujitunza zaidi katika mazingira hayo, kuhakikisha kwamba vitu vyako ambavyo vinakuwa ni vya siri vinakuwa ni vya siri kweli. Lakini pia hakikisha kwamba kama una mipango, una malengo, hakikisha yanakuwa ni ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Kama ni kwa nje, waonyeshe tu vitu vingine vinaendelea, lakini usiwaingize kabisa katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu huwezi jua adui yako wa kesho ni nani, rafiki yako wa kesho ni nani. Rafiki ambaye yupo leo katika mfumo wa maisha yako, kesho anaweza akawa adui yako mkubwa, akawa ni wa kwanza kukupiga vita, kwa sababu wakati mwingine anaweza akawa anahisi pengine amekufahamu zaidi kupitiliza, lakini kimsingi unakuta pengine Mungu alikuwa na lengo na wewe, ama alikuwa na dhumuni fulani katika mfumo wa maisha yako ambalo alikuwa anahitaji liweze kutimia. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini. Adui yako wa leo anaweza akawa rafiki yako wa kesho, na huyu akawa ni sapota mzuri, kwa sababu alikuwa anahisi vibaya ama alikuwa anaona vibaya kwa kile kitu ambacho unakifanya, lakini kumbe matokeo yake yalikuwa yanakuja kuwa makubwa, ama tunasema matokeo yake hapo baadaye yanakuja kuwa makubwa. Kwa hiyo huyu anaweza akakusapoti vizuri. Ndio maana kwa asilimia kubwa watu ambao walikuwa wameanza katika mazingira ya uadui huwa wanakuja kuwa marafiki wazuri sana, na hii ni kwa sababu ya kwamba huyu mtu pengine alikuwa amesikia vibaya ama alikuwa ameona vibaya ama alikuwa na mitazamio mibaya, lakini kesho yake akaja kugundua kwamba kumbe kile kitu ambacho kilikuwepo kilikuwa ni sahihi ama kilikuwa ni kizuri, kilikuwa kina matokeo chanya ama kilikuwa kina matokeo mazuri hapo baadaye. Kwa hiyo wakati mwingine kuna kuangalia vibaya, kuna kuona vibaya ama kuna kuhisi vibaya. Na pindi ambapo huyu mtu atakuwa ameshatambua kwamba alihisi vibaya, aliona vibaya ama aligundua kwamba hichi kitu alikikosea kwa ubaya fulani, lakini akija kubadilika anaweza akaja kuwa mtu mzuri sana na akawa bega kwa bega na wewe. Ndio maana kwa asilimia kubwa ukitaka kuangalia watu wengi ambao wanasapotiana ama watu wengi ambao kimsingi wanasapotiana katika vitu vikubwa, walianza kuweza kuwa maadui, vita kwa vita ilikuwa ikiendelea, lakini mwisho wa siku baada ya kuja kugundua kwamba kulikuwa kuna uzuri ama kuna wema fulani katika hicho kitu, hawa watu wakaja kuwa wanasapotiana vizuri sana. Utaweza kuona hata kwenye maisha ya watu tofauti, wawe ni watu maarufu, wawe ni watu fulani ambao kimsingi tayari wamekwisha piga hatua, utaweza kuona kulikuwa kuna watu ambao kimsingi walikuwa ni maadui zao wakubwa sana, walikuwa wanawasema vibaya sana, walikuwa wanajaribu kuweza kuwaibulia vita ili wafeli na nini, lakini leo unaweza ukashangaa wako pamoja, ni watu ambao wanashikana, wakati mwingine hata kupeana sifa ambazo kimsingi hapo awali hazikuwepo.
Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana katika jambo hili, kwa sababu mazingira ya adui siku zote yanakuwaga ni mazingira ambayo si mazuri, lakini pia inategemea na uimara wako ambao utakuwepo nao ama ubora wako ama ni kivipi ambavyo umeweza kujiandaa kukabiliana na vita. Lakini kubwa zaidi inatakiwa uweze kumtanguliza Mungu, lakini pia uwe ni mtu ambaye utakuwa ukisali na kufanya ibada mara kwa mara. Hii itakuwezesha kuweza kupiga hatua kubwa katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu tunamtegemea Mungu na yeye ndiye anayejua siri zetu wote. Hakuna mtu ambaye siri imeweza kujificha kwake yeye Mungu. Mungu yeye ndiye huwa anaweza kujua moyo wa mtu ama siri ya moyo wa mtu, kuna nini kilichoko ndani yake ama kuna nini ambacho kimejificha ndani yake. Yeye ndiye anayeweza kuungua ama yeye ndiye anayeweza kufichua maovu ama mabaya yote ambayo kimsingi anakuwepo nayo mtu binafsi ama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kwa uwezo wetu wa kawaida, macho ya kibinadamu, hatuna macho ya kuweza kuona moyo wa mtu ama kuweza kupima huyu mtu anaweza akawa na mazuri kiasi gani ama anaweza akawa na mabaya kiasi gani. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Mungu, inabidi tuweze kumwachia Mungu. Kile kitu ambacho inatakiwa sisi kama wanadamu tuweze kukifanya ni kuweza kuangalia mazingira yetu zaidi, tusiweze kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa ni hatarishi, kwa sababu Mungu pia naye huwa anasaidia pale ambapo anaona kabisa pana mazingira ambayo tayari yamekwisha andaliwa ama tayari yamekwisha tengenezwa na huyu mtu mwenyewe binafsi. Ndio maana Mungu huwa anabariki sana ama huwa anafunulia njia akishaona ya kwamba na wewe tayari umekwisha anza. Yaani usikae tu ukisema kwamba nategemea msaada wa Mungu, nategemea Mungu atafanya hichi kwenye maisha yangu, nategemea Mungu atakuja labda atanifanyia maajabu ambayo kimsingi yanaweza yakatokea tu ghafla ghafla nikawa nimeshapata, nikawa nimeshafanikiwa. Hapana. Mungu anaangalia ni wapi ambapo umeanzia ama ni mwanzo upi ambao umeanzia, alafu yeye ndiye anakuja kubariki pale ili uweze kuendelea zaidi na anazidi kufunua njia. Kwa hiyo siku zote mwanzo mzuri Mungu huwa anatia neema yake ama anaweka baraka yake pale kuhakikisha kwamba unazidi kusogea ama unazidi kupenya kule ambako unahitaji kuweza kufika. Kwa hiyo hata kama ni mwanzo mdogo, hata kama umeanzia chini, usisite wala usiogope, kwa sababu Mungu ana kitu kikubwa sana katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa usiweze kukata tamaa. Amini katika wewe mwenyewe, lakini pia amini katika Mungu. Msikilize zaidi Mungu kuliko kusikiliza sauti za watu wengine ama kelele ambazo zinakuwa zinakuzunguka, kwa sababu kelele nyingi zinaweza zikakupoteza kwenye njia ama kwenye ramani husika ambayo kimsingi inatakiwa uweze kutulia na kuenenda nayo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kumshirikisha Mungu, mshike sana Mungu. Ni kitu ambacho kinaweza kikakuweka pazuri zaidi kuliko mazingira mengine yoyote. Haya mazingira mengine kunaweza kukawa na kelele nyingi sana. Sasa inategemea na wewe jinsi ambavyo unaweza kupambanua kwa kupitia akili yako wewe mwenyewe. Ukijua kwamba hichi kitu kwangu mimi hakiwezi kunisaidia, achana nacho. Focus kwenye kile kitu ambacho kinaweza kikawa ni msaada wako mkubwa, ama tunasema kimeshikilia mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawa tunapotea kutokana na kelele nyingi ambazo tunakuwa tukizisikiliza pembeni ama ambazo tunakuwa tukizipa nafasi ziweze kuingia katika mfumo wa maisha yetu. Kwa hiyo unakuta hapo ndipo tunaanza kupotea ama kuharibikiwa. Lakini ukiweza kuwa na msimamo wako binafsi, lakini pia ukasema kwamba mimi sihitaji kelele nyingine zozote ama sihitaji kuweza kusikiliza mazingira mengine yoyote, na focus na kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yangu, ama naangalia kile kitu ambacho Mungu ametengeneza kwenye maisha yangu, basi ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia sana na ukaweza kufika kule ambako unapahitaji kuliko kusikiliza ushauri ama kusikiliza maoni ya watu ambao kimsingi wanaweza wakawa wanakushauri vitu tofauti ama wakawa wanakuambia fanya hichi na hichi na hichi. Mwisho wa siku unajikuta unachanganyikiwa wewe mwenyewe. Ndio maana Mfalme Herode hakuweza kutimiza lengo lake ama dhumuni lake, na hii ni kwa sababu yeye alipokuwa ameshapata hizo taarifa moja kwa moja akaweza kuambia mamajusi, na mamajusi na wenyewe kwa sababu ni watu ambao walikuwa ni wazuri, walifanya process ama taratibu ambazo kimsingi baada ya kuweza kumuona mfalme huyu ambaye alikuwa amezaliwa Yesu Kristo, na kupitia malaika ama tunasema kupitia maono ambayo kimsingi Yusufu aliweza kupewa ujumbe ambao kimsingi inatakiwa aweze kumhamisha mama huyu Maria pamoja na mwanaye Yesu Kristo waweze kwenda kwenye nchi ambayo ni ya mbali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mtoto huyu anakuwa ni salama kabisa. Kwa hiyo Herode hakuweza kufanikiwa na nini? Kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshajua dhumuni lake, lakini pia kwa kupitia mtumishi wake ambaye kimsingi alikuwa tayari ameshamwekea Roho wa Mungu, aliweza kumpa siri na maono haya, Na mwisho wa siku wakafanikiwa kuweza kumuondosha mtoto huyu ambaye alikuwa ni mtakatifu aliyezaliwa kwa ajili ya kuweza kuwa mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo inategemea na mazingira ama taarifa ambazo utakuwa we mwenyewe pia ukizichukulia katika mazingira ya namna gani. Kwa hiyo wakati mwingine vita ya adui inaweza isifanikiwe, na hii ni kwa sababu tayari una Roho wa Mungu ambaye anakufunulia vitu, ama tayari kuna vitu ambavyo kimsingi wewe mwenyewe umekwisha anza kuona dalili za mazingira ama dalili ambazo zipo zikawa zinakuonyesha wazi ya kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukafanya kazi ya kujisaidia wewe mwenyewe katika hali ya kujiepushia mazingira hatarishi, na hii itakuwa ni njema zaidi kwa sababu pia Mungu naye anaweza akakusaidia zaidi pindi ambapo anaona ya kwamba na wewe pia unapambana katika hali ya kuweza kuepukana na mazingira ambayo yanakuwa ni ya uovu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kushika hili. Ndio maana ni vizuri sana kuweza kutunza siri ya kile kitu ambacho kinakuwa ni muhimu sana katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu haujui ni nani ambaye ni rafiki yako wa kesho, ni nani ambaye ni adui yako wa kesho. Huwezi jua. Mwingine anaweza akawa ni rafiki yako akawa anajua taarifa zako leo, kesho ukishafikia hatua fulani ama akiona kwamba unakwenda sehemu fulani akatumia taarifa hizo kuweza kukupiga nazo, ama tunasema akatumia taarifa hizo kuweza kukudhalilisha, kukuchafua na vitu vingi ambavyo vinaweza vikawepo. Lakini yule ambaye alikuwa ni adui yako leo, adui yako wa leo anaweza akawa anakuchukia leo, akawa anafanya vitu leo, lakini kesho anaweza akawa rafiki yako, kwa sababu atakuja kugundua kwamba kile kitu ambacho alikuwa anakifanya kilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu Mungu anapokuandalia kitu ama Mungu anapokuwa ameweka kitu katika mfumo wa maisha yako, anatamani kiweze kutimia, lakini inategemea sasa na wewe mtu ambaye kimsingi hicho kitu kiko ndani yako. Umetengeneza mazingira yapi ama umeandaa mazingira yapi kuhakikisha lengo ama dhumuni ambalo kimsingi Mungu ameliweka katika mfumo wa maisha yako linatimiaje ama linafanikiwaje. Kwa hiyo kila kitu huwa kinakwenda katika hali ya utaratibu ambao kimsingi unakuwa umeuweka katika mfumo wa maisha yako. Ndio maana kile kitu ambacho unakisema kwamba mimi nitafanya 1 2 3 unakuta hakitimii. Sio kwamba labda ni kwa sababu fulani fulani ambazo zipo nini. Hapana, wakati mwingine unakuta tayari umeshajitengenezea vita ambayo adui ataanza kupiga kuanzia kule ambako hicho kitu kinaweza kikawa ni chanzo cha kupatikana kwacho. Kama ni kwenye uchumi, anaanzia kupiga huko kwenye uchumi, anahakikisha anafunga kule usiweze kupata hicho kitu, ama anahakikisha kama ni kwenye kazi anaharibu kule ili usiweze kufanikisha lengo ama dhumuni ambalo lipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, lakini ni vyema kuweza kumwomba Mungu sana. Yeye ndiye anaweza akasababisha mambo mengine yote yakaweza kunyooka ama vitu vingi vikaweza kufanikiwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo adui anaweza asiwe na nguvu sana, adui anaweza asiwe na mamlaka ya kufanya chochote katika mfumo wa maisha yako, na hii ni kwa sababu nguvu ya Mungu inakuwa iko upande wako, ama Mungu anakuwa akisema na wewe, ama anakuwa akihitaji uweze kutimiza kitu kupitia yeye. Lakini ukitumia nguvu nyingine nyingine ama ukitumia mazingira mengine mengine, yanaweza yasiwe na nafasi kubwa sana katika mfumo wa maisha yako, na unaweza usifanikiwe kwa sababu tayari unakuwa umeshatengeneza mazingira ambayo ni ya udhaifu mkubwa sana katika hali ya kutimiza malengo ama madhumuni ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia zaidi ni nini ambacho Mungu anasema, uweze kukiishi, uweze kukifanya. Hii itakufanikisha zaidi kuliko kusikiliza kelele ambazo zinaweza zikawa ni za washauri, zinaweza zikawa ni kelele ambazo kimsingi zinaweza zikawa ni za watu tofauti tofauti ama mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo wewe unaiona kesho yako na ni kiasi gani ambavyo unamshirikisha Mungu katika mazingira yako. Mungu anaweza akafanya kwa ukubwa katika mfumo wa maisha yako, na hii ni kwa sababu tayari anakuwa ameona kwamba upo pamoja naye ama uko sambamba naye, ni mtu ambaye una hofu naye, ni mtu ambaye unamshirikisha katika mambo yako, ni mtu ambaye unasimama naye kuhakikisha lengo lile linatimia ama dhumuni lile linatimia. Kwa hiyo Mungu ni wa muhimu sana, ama tunasema Mungu ndio kitu ambacho unaweza ukakitanguliza mbele zaidi kuliko mambo mengine yote. Haya mambo mengine yanakuja na kupita, haya mambo mengine yanakuja na kwenda, lakini siku zote Mungu ni Alfa na Omega, ama yeye ni mwanzo na mwisho. Ataendelea kuwepo pale, ataendelea kudumu pale, na vizazi na vizazi vitaendelea kumkuta na vitaendelea kumsujudu na vitaendelea kumwamini, na neno lake siku zote halitokaa liishe. Neno lake litazidi kuhubiriwa popote pale, iwe ni nyikani, iwe ni mwituni, iwe ni majini, basi neno lake litakuwa halina mipaka, litapenya popote pale. Na neno lake tumeweza kulikuta toka kitambo na kitambo, bado lipo linahubiriwa. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri sana kuhakikisha unatunza siri ya maisha yako, kwa sababu siri ya maisha yako ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ni kitu ambacho kimekushikiza wewe. Ukiweza kuwa ni mtu ambaye utaweka kila kitu bayana, ama tunasema utajitangaza sana kuhusiana na mambo yako, itakuharibia sana, lakini pia itatengeneza mazingira ya uadui usiokuwa na lazima kwa watu ambao kimsingi pengine hawajui kiundani kuhusiana na wewe, ama tunasema hawafahamu mambo ambayo yanakuhusu wewe kiundani. Natakiwa uweze kumsikiliza Mungu zaidi kuliko wanadamu ambao wanakuzunguka. Mimi niseme asante sana, sina la ziada. Ujumbe ambao nimetumwa ndo huo, inabidi niweze kuufikisha hapa, na imani kabisa umeweza kujifunza jambo, na imani utaweza kurekebisha kitu katika mfumo wa maisha yako, na ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia sana kama ukiweza kuzingatia hili na kama ukiweza kuliweka hili maanani katika mfumo wa maisha yako. Niseme asante sana, sina la ziada. Bye bye.